Samani, kaka samani. Hivi Lampard wako wapi? Wanafanya kazi wapi hawa? Wapi?
Mimi hapa
Hebu nipe ratiba inakuwaje?
kuhusu,
Kuhusu Lampard, maana mimi kuna vifaa nahitaji.
labda nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa ofisi zetu ziko sehemu nyingi nyingi. Ya sasa hivi tulioifungua iko hapa Pugu Kajiungeni, kabla hujafika stendi kwa hapa ambako sisi tunahusika na vinywaji vya baridi, alkoholu, sawa eh? Na sema kwa baba babe nafasi hamna. Sasa hivi pale labda jikoni. Wewe ukitaka jikoni pale njoo. Jikoni pale kuna kuchoma nyama, kuna kupika mdoli, kuna sio ndizi ndizi, kuosha vyombo, hivyo vitu vitafaa. Lakini vitu vingine sisi hata watu.
Dada. Nanga.
Basi.
Kwa nini uchukue t-shirt yangu? Mimi nataka kwenda kazini, naomba unisaidie t-shirt niende kazini. Mbona hii tabia imeanza lini ya kuvaliana nguo?
Wewe lakini si unayo ile nyeupe, ungevaa ile nyeupe.
Kaka, kazini tumeelekezwa leo inatakiwa tuvae t-shirt nyeusi. Naomba univulie t-shirt niende kazini. Tafadhali nakuomba. Nakuomba sana mdogo wangu.
Haya basi anakuvua.
Kumbe t-shirt sio yako.
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Nanga, ushamdanganya nini yule?
Eh?
Umeshamdanganya nini yule?
Sijaongea naye chochote.
Mungu. Mimi nilikuwa naulizia hii Lampard. Kaniambia kwamba eti inapatikana sijui Pugu hapo, wanauza vinywaji, wanahusika na mambo ya jikoni, ya nyama choma, sijui mambo ya nini.
Haya, ubaya upi hapo hivi? Kibaya kipi?
Hivi huoni kama unatuharibia brand? Yaani wewe unawezaje kusema sisi tunahusika na nyama? Sisi tunahusika na nyama. Lampard Electronics. Dada samahani. Mimi ndio mfanyakazi wa Lampard. Huyu ni mdogo wangu. Mzoee kidogo hayuko sawa. Kwa hiyo hapa tulipo tunajitahidi na matibabu. Lampard Electronics tunahusika na vifaa vyote vya umeme ambavyo ni vya majumbani, lakini pia sisi tunapatikana headquarter yetu iko pale Kariakoo Msimbazi.
Pale kwa Msimbazi. Hapo ndo ofisi.
Wewe nenda unaweza
Sasa ndio naenda kuvua.
unaenda kuvua huko nyumbani, si huko.